Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, mimi nipo huru na mimi ni mnadhiri wako. Ninaomba e Bwana, kuanzia leo sitaishi maisha kama watu wa dunia hii, sitaenenda kikawaida, sitafanya kama wanavyofanya watu wengine, lakini nitafanya sawasawa na Mungu utakavyoniambia. Ee Bwana, ninaomba unisaidie nikae uweponi mwako siku zote za maisha yangu, na wala shetani asinitoe hapo, asitumie mtu yoyote kunitoa hapo. Niwe mshindi kwenye kila vita nitakayoiona au ambayo sitaiona, nitakayoipitia kwenye maisha yangu, ukanifanya kuwa mshindi. Maana e Bwana, umenifanya kuwa mnadhiri wako kwa ajili ya kutengeneza boma mahali palipobomoka, ili e Bwana pawe mahali bora penye thamani tena, kupitia uthamani uliouweka kwenye maisha yangu. Sema kwa ujasiri, ninakataa, ninakataa kujichukulia kawaida, ninakataa kujichukulia wa chini, ninakataa Nuru za uso wako na kuwafadhili, ukawaheshimishe na kuwapa ubora kwenye mazingira yoyote watakayopitia na kuyakanyaga. Ile nadhiri uliowawekea ndani yao na iwatendee. Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana kwa huduma. Minister Mpangire, Minister Niwaeri Mzilai, Minister Lisan Gisamo, pamoja na mtumishi wa Mungu Timothy Zablon, mtumishi wa Mungu Mwakisu, Praise and Worship Team. Mungu awabariki sana. Najua tume extend sana mpaka hapa kwa sababu tulichelewa kuanza kama lisali moja hivi, lakini wakati mwingine tukiwahi kufika, tukianza mapema, tutawahi kumaliza pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaomba nilete matangazo machache kwenu. Tutakuwa tuna ibada tena ile weekend ya tarehe 14. Tutatangaziana kama itakuwa ni semina au ni mkesha. Mungu akitupa neema, tutakuwa na watumishi wa Mungu hao ambao tumekuwa nao leo. Labda Mungu akitupa neema ya kuwa pia na watumishi wengine tofauti na wao, lakini naamini Mungu ratiba zao watumishi wa Mungu ziwe vizuri. Weekend hiyo tuwe nao pamoja, lakini nikukaribisha na wewe ambaye uko hapa, uwakaribishe na wengine kwenye ibada hiyo inayokuja, ili Mungu aendelee kutuhudumia kwa upana na kwa ukubwa kila mmoja ambaye atafika kwenye mazingira haya. Yesu Kristo awatunze na kuwabariki sana. Musician, Mungu awabariki sana. Watu wa media, Mungu awabariki sana, pamoja na watumishi wote na viongozi wote wa huduma, mwenyekiti na viongozi wengine, Mungu awabariki sana, na kamati zote na kila aliyoko mahali hapa. Labda nielezee kwa ufupi huduma ya MjueMungu Sana Campaign ni huduma ambayo Mungu ametupa kuifanya. Ibada zetu, Mungu akitupa neema, mwezi wa 6 tutakuwa tumenunua kamera, zitakuwa zinaenda live kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile YouTube, TikTok, Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia huko kwenye mitandao hiyo, andika MjueMungu TV alafu tufollow kule. Mungu akitupa neema mwezi wa 6 kabla hujaisha, tunaweza tukaanza ibada hizo kwenye mitandao ya kijamii ambazo zitakuwa zinafanyika live, na watumishi wa Mungu wengine pia tutakuwa tunakuwa nao, tunawaalika live kwenye ibada hizo ambazo hazitakuwa zinafanyika kama hapa, tutakuwa tunazifanyia tu kwenye chumba maalum. Nyinyi mtakuwa mnatufuatilia popote pale ambapo mpo. Lakini Mungu akitupa neema ya kuwa na semina na camp na huduma yoyote ile kama hii, tutakuwa nazo pia pale ambapo Roho Mungu atatupa ruhusa ya kufanya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye ibada hizo zote, na Mungu ataendelea kutuhudumia sana. Ikiwa unatamani kujiunga pamoja na sisi, unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba zifuatazo: 0757 037351, 0757 037351. Tunakukaribisha sana kwenye utumishi huu. Unaweza ukashiriki na sisi kwa njia ya maombi. Tuna kamati ya music, praise and worship team, tuna kamati ya matendo ya faraja, na tutakuwa tuna charity tarehe 16 ya mwezi wa 6 tutaifanya kituo cha Chanika mwisho, kinaitwa Yudo Orphanage Center. Tunawakaribisha wote, karibuni sana kwenye ibada hiyo ya charity na Mungu atawabariki sana. Kwa ufupi, MjueMungu campaign ipo kwa namna hiyo, na Mungu ametupa neema ya kutumika watumishi wote ambao tuko hapa ndani, na tunaendelea kufanya kwa kadri ambavyo Mungu anatupa kufanya. Baadaye Mungu akitupa ukubwa zaidi, tutakutana kwenye kumbi zingine tu kubwa kwa ukubwa ambao Mungu